Mliona mkataba uliokuwa unasainiwa hapa kati ya Chief Executive, kati ya katibu mkuu wa uchukuzi pamoja na katibu mkuu kiongozi. Hizi ndege zimenunuliwa kwa fedha za serikali, hazijanunuliwa na ATCL. Zimenunuliwa na fedha za serikali za Watanzania. ATCL tumewaazima hizi ndege wazitumie kufanya biashara, na biashara ni lazima izalishe. Nilikuwa namuuliza waziri kwamba tangia muanze mmeshakusanya kiasi gani? Wamenieleza kama alikuwa hanidanganyi. Amesema wana milioni dola ngapi? Milioni 14 dola milioni. Nitakwenda kuzicheki kesho. Hebu rudia tena, milioni ngapi? Anasema dola milioni 14. Ninasema nitakwenda kuzicheki kwenye akaunti hiyo. Na kama wanafanya hivyo basi mimi nawapongeza, waendelee kufanya hii kazi. Lakini pia nawapongeza shirika la ATCL chini ya uongozi wa ndugu Matindi pamoja na bodi ya wakurugenzi. Wanafanya kazi nzuri. Wanafanya kazi nzuri. Kwa sababu kwa taarifa nilionayo wamefuzu ukaguzi wa uendeshaji wa shughuli za usafiri wa anga uliofanywa na kitengo cha usalama wa usafiri wa anga cha Umoja wa Mashirika ya Ndege IATA, Operation Safety Audit, na kupata cheti cha ubora wa huduma. Cheti hiki ni muhimu kwani kinaifanya ATCL kuwa mwanachama wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga, yani International Air Transport Association. Kujiunga kwa IATA kunaiwezesha shirika letu kuingia kwenye mifumo ya uuzaji tiketi kimataifa pamoja na mifumo ya ukusanyaji mapato inayosimamiwa na IATA. Hongereni sana ATCL. Shirika letu la ndege pamoja na sekta ya anga kwa ujumla vinaendelea kukua na kuimarika. Idadi ya wasafiri wanaotumia usafiri wa ndege nchini inazidi kuongezeka. Hivi majuzi nilikuwa Mpanda ambako wananchi wengi waliomba ATCL ianze safari. Nimeambiwa imeanza leo, imeenda imejaa na kurudi narudi imejaa. Huu ni mwanzo mzuri.